Dogo. Naomba simu hiyo.
Nakupaje simu kwani Simu yako hii nikupe simu?
Toa simu. Dogo, kabla sijakuumiza naomba simu.
Sitoi simu. Wewe vipi wewe?
Toa simu. Toa simu. Haya, naomba simu. Dogo, naomba simu. Leta simu. Naomba hela. Naomba hela. Unarudisha hela eti. Alafu watu kama nyinyi ndio nawapendaga. Nipe hela.
Mjomba, mjomba. Gari lile pale tukapande.
Lakini hela hamna. Hela zote amechukua yule jambazi.
Jambazi alipogongwa na gari, alienda kuchukua hela zetu.
Ziko. Samahani kaka. Tulikuwa tunaomba utusaidie usafiri, tunafika kijiji kimoja hapo kinaitwa Iluluma.
Nyie wapumbavu ni. Iluluma kijiji kimejaa uchawi kile. Nyie mnaenda kufanya nini? Mmesema mnaenda Iluluma?
Eh, ndio.
Okay. Okay, basi haina shida. Twendeni.
Huyu mtoto na bibi yake ni wachawi kama nini, na wana bahati hawajaingia anga zangu, nitawavuruga vibaya.
Uchawi hauendi kwa mentali. Hata mimi nasikia sikia kuwa ni wachawi. Waje waingie anga zangu uone ninavyowawashia moto na wavunja vunja.
Hamisi na Musa, nani anajua kama mimi ni mchawi?
Alafu we mtoto wewe, unitishi na huo uchawi wako. Kwanza wewe sio mchawi wewe.
Kama kweli wewe mchawi, kwa nini usiende benki ukaiba? Kila siku mnakula miogo na maisha magumu kama nini?
Kumbe mnataka niwashie moto eh?
Huu mguu Nili, umechoka kucheza?
Na njaa.
Una njaa? Mm. Tumalizie basi keti. Mjukuu wangu una mbwembwe kweli kweli. Haya, na huyu
Bibi, watu wanatufuatilia wanasema uchawi uende kwa mentali.
Miriam, pata chupa aje ungane na wenzie.
Hivi tutaishi kwa hofu kwenye hichi kijiji mpaka lini? Lakini
Yaani hapa lazima tufanye jambo. Haiwezekani mtu mmoja atusumbue kijiji kizima.
Ina maana hata hao wazee wa kwenye hichi kijiji hawaoni yanayotokea? Watu wanapotea kila siku.
Habari zenu?
Salama. Ehe, safari ya wapi asubuhi asubuhi? Musa katoweka toka jana na mpaka sasa hajulikani aliko. Na wewe ndio mbea kwenye hichi kijiji. Vipi, hujui lolote kuhusu hilo?
Mapesa sijue kitu.
We. Ehe, tupe.
Alimtukana mtawala wa pili wa kijiji hichi. Kama mnavyomjua hakopeshi, akampa keshi papo hapo. Chali mpaka leo hajarudi.
We.
Hivi Mapesa unahisi anavyochukua na wapeleka wapi?
Kwa hilo umbea sina.
Unachosema ni kweli au unatuongopea ili muda uende?
Najua hamwezi kunielewa kwa sasa. Muda ukifika mtaelewa nini namaanisha.
Ila huenda anachosema ni kweli, maana Rahma na bibi yake wako moto.
Yani
Habari zenu waambea wa kijiji. Msipoangalia kijiji kizima nitawamaliza. Kijiji kizima tutabakia mimi na bibi yangu.
Karibuni sana. Lakini kabla mjaingia ndani, simameni hapo hapo.
Karibuni mkae, ngoja niwapatie viti. Mbona umefika mapema?